Visiwa hivi viwili ni muhimu sana kihistoria kwa Mafia kwa sababu hii tunaiongelea karne karibu 13, mwaka 1300 na yani karne ya 13. Kuna makaburi yako Juani, makaburi ya Mashirazi ambayo walivyo ya date wale watu wa arkeolojia chuo kikuu, kuna Profesa Chua wanakuja mara kwa mara huko. Kwa ni makaburi ya zamani, lakini karne ya 15 kama nilivyoambia, wakati wa biashara ya utumwa, watumwa wote wa kusini huku ukianzia Kilwa na kule ndani walikuwa wanaletwa hapa wanapumzika kabla ya kwenda wapi? Zanzibar. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaona ni muhimu kihistoria. Hapa pana machungwa matamu sana kuliko ya Morogoro. Matamu sana, machungwa matamu. Lakini kuna popo wakubwa sana ambao wanapatikana labda huko Madagascar na wapi, ambao wanaweza kuwa na mbao zina extend kwa urefu wa karibu mita nzima. Kwa hiyo wale bats wakubwa sana wako hapa na wanapatikana hapa tu peke yao. Zamani inasemekana ilikuwa wanapatikana mpaka Pemba, lakini walikuwa wanawala, kwa hiyo wakapotea, lakini wamebaki masalia hapa. Alafu unaona pale watu na land ndio ofisi za kijiji. Zamani walifanya utalii wa mfungamano pamoja na kijiji. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Mwamerika Emerson, ndio alikuwa anaitwa watalii, alafu kile kinachopatikana kenda kijijini, lakini baadaye serikali akasema hapana, nao kisiwa hiki ni mali ya serikali. Visiwa viwili vingine viko Kujibondo na Bwejuu huku. Something very special na Jibondo na Bwejuu ni mahali ambapo wanavua samaki wanaitwa pweza, na wavuvi ni wanawake, sio wanaume.
Oh.
Na wako wale pweza wako chini ya miamba corridors. Kwa hiyo wanachofanya kina mama wa Kijibondo na Bwejuu ni kuzamia na kuwachukua wale pweza. Na pweza sio unamchukua kama chapati, anajifika funga kwenye ile miamba. Kwa hiyo kina mama wa huku wako very muscular, yani wana mikono imejaa kabisa, unaona wanataka kutembea. Kwa hiyo kazi hiyo ni ya kina mama.
Kwa nini akina sio akina baba
Kina baba anaenda deep sea kwa ajili ya kuvua samaki wakubwa, lakini sasa kule wametengeneza mtindo ambao kina mama ndio wanavua.
wakubwa zaidi?
Na kati ya kina mama wenye fedha nyingi, nguvu ya fedha ni kina mama wa Jibondo, kwa sababu wakiwa wanauza kilo ya octopus wanauza kwa bei juu, na wakiwa wanakwenda hata shopping pale Kilindoni ndio wanaoshop vitu vingi sana.
Pweza.
Kwa hiyo ndio hivyo Bwejuu na Jibondo hapa Juani na Chole. Kingine kiko kinaitwa Shungi Mbili, kiko to the other side magharibi ya kisiwa hiki. Shungi Mbili cha pekee kimechukuliwa na kampuni fulani ya South Africa. Wana hoteli ambayo is very expensive, huwezi kulala. Unalala watu wenye mahela, dola 3,000 per night, ni hela nyingi sana.
Kinaitwaje?
Shungi Mbili iko upande huo. Kwa Shungi Mbili, kuguga Shungi Mbili Mafia utakiona. Kwa hiyo kule hawaendi mara kwa mara kwa sababu nani wanaolala wanachukuliwa kwa helikopta kutoka Dar mpaka kutoka Protea wanaletwa hapa, na ni kampuni ya South Africa, na wale maartist wakubwa wa Amerika huwa wanalala na kuondoka bila hata kukanyaga vile. Halafu viko vingine mapanya, kuna visiwa vingine vidogo vidogo. Hii unavyoona hii ni extension ya mainland, nani kisiwa hiki kikubwa. Huko unakoona mbele ni Baleni, wale watu waliochukua Baleni kwa upande wa kule, msitu wa mikoko mkubwa ambao unatunza nani. Deep sea ni huku. Huku tushawahi kwenda na kardinali kama mara mbili. Mnakuwa na glass bottom boat kubwa ya Marine Park, mnaenda mnavuka vile visiwa, sasa mnaona upande wa pili ambako hamna tena reef za nani hizi coral reef, zile barrier. So na kule ndo masamaki makubwa, na huko ndo wavuvi wenye vyombo vikubwa wanakaa kule. Na kule kuna pepo zote za kusi na kaskazi, easterlies na westerlies. Westerlies za current ya baridi na easterlies za moto zenye joto. Kule zinakuwa na nguvu sana, na kama ni zina nguvu zinalazimisha mazalio ya samaki yajae ndani hapa. Kwa mazalio muhimu sana ya samaki yako kipande hiki, zile coral reefs ambazo zinashika ndio ziko hapa, na niwaambia asubuhi zaidi ya species 300 za samaki zinapatikana hapa, 300, na wengine the rarest species ambazo huwezi kuona. Kwa mfano blue fin tuna na yellow fin tuna anapatikana hapa. Akienda Japan kilo moja ni hela nyingi sana. Unajua Japan delicacy yao moja ni Ya yellowfin tuna na bluefin tuna ambao wote wanapatikana hapa, na sababu ni kwamba iko well protected area. Ukienda Somalia haina protection, ukienda huko mpaka Durban hamna protection. Kwa hiyo Mungu aliumba protection yote iko kisiwa cha Mafia Tanzania. Ndio maana the first marine park in 1995 ilianzishwa hapa Mafia. It was the first ever Tanzania na East Africa. Baadaye ndo wakaenda Tanga, wakaenda nani Mtwara, lakini nyingi zilizokuwa Mauritius wanayo na wapi huko Philippines, lakini kwa East Africa the first one ilikuwa Marine Park ya Mafia, na kwa sababu dunia ilikuwa inataka kutunza heritage ya hapa, kama nilivyowaambia, samaki wanaenda na mkondo wa joto, sio? Wakienda wakati mkondo wa tropic inahama kwenda huko kusini, wanahama, lakini wanaposafiri wanataga mayai katika coral reefs za hapa. Kwa hiyo wakishakaa baada ya muda fulani, mayai mengine wanakongotolewa baada ya muda. Wakati wanapanda sasa kwenda kaskazini Somalia, wanakuja na wale vifaranga wanakuwa wakubwa sasa, wanaweza sasa kuswim pamoja na mama zao kwenda huko. Mshasikia hadithi ya ile kasa bahari, kasa. Kama mmeenda nani Saadani, nani ameenda Saadani? Alienda Saadani, simulizi la kasa akitaga mayai Saadani, anaenda Seychelles, wakati wa kuja kutaga tena atarudi tena Saadani. Yaani wana GPS yao katika tumbo wale kina mama. Wanaweza kwenda umbali mrefu sana, lakini samaki wana memory ya ajabu. Kwa hiyo kama aliacha watoto hapa, atakuja, ataondoka nao, ataenda hapa, ataondoka nao. Na kama mnavyojua ekolojia ya bahari, samaki mkubwa na meza mdogo. Sasa yule mdogo akiwa katika eneo kubwa atameza, lakini akiwa na nafasi ya kurudi kwenye coral reef, wale wadogo hawezi kutembea, hawezi ingia kwa sababu yale matundu yanatokea. Kwa hiyo atakaa kule mpaka atakapokuwa na ukubwa unaoweza kukimbia, anaweza kukimbia. Lakini hapa ni sehemu muhimu Mafia kwa mazalio na wanaoishi dolphins. Dolphins tunawafahamu. Dolphins tungekuwa to the other side ya juu tungeweza kuwaona, lakini pakapoto Father Kasembo aliwaona, alienda baharini na Alibe. Pakapoto anapatikana hapa tu. Wale waliokuwa kuja jana kwenye graduation niliona ile keki walidesign kama papa potwe. Kwa hiyo ni rare species ambayo inapatikana maeneo haya. Kwa hiyo wale wataalamu wa samaki wa nini, kati ya sehemu ambazo wanafanyia tafiti ni hapa vile vile. Lakini vile vile Mafia ni sehemu ya kufanya utafiti wa historia. Kunasemekana wanafanya utafiti watu wa chuo kikuu kina Profesa Chua kule Ras Ndizi na Ras Kutani, wanadai kati ya majahazi makubwa sana yalikuwa yanatengenezwa East Africa yalikuwa yanatengenezwa Mafia, na wanatengeneza katika nchi kavu. Siku ya kuzamisha jahazi walikuwa wanapanga aidha viroba, walikuwa wanapanga magogo, lakini inasemekana kulikuwa na mfalme mmoja katili sana. Siku ya kuzamisha jahazi walikuwa wanapanga binadamu watumwa. Watumwa wanapangwa, wanalala wengi kama mamia, alafu lile jahazi linasukumwa. Sasa profesa alituambia, Father, tunafanya utafiti kwa sababu inaonekana masalia skeletons Ras Kutani yako mengi sana. Kwa maneno mengine, hicho kinachokuwa kinasema kwamba wafalme wa zamani walikuwa wanazamisha majahazi kwa kutumia miili ya binadamu, kuna uwezekano huo, kwa sababu isingewezekana katika sehemu moja tu waweze kuwa na kaburi la skeletons labda watu 200, 300, 400. Makaburi mengi kama hii ya Ziwani unakuta ni kaburi moja, skeleton remains ni moja, lakini when you see kuanzia 300, 400 ni inaonekana ilifanyika katika mazingira. Niliwaambia asubuhi kwa masimulizi ambayo anasema popular history, mzee Mahamudi Damoda alikuwa anakaa Mafia pale, alikuwa ni shehe wa msikiti. Aliniambia kati ya sehemu zote za East Africa kulipokuwa na falme ni hapa tu palitawaliwa wakati fulani na malkia ambaye alikuwa ni mkali, anasema alikuwa anatoka Umbwelani huko Rufiji. Alikuwa mkali sana, na kazi yake ilikuwa ni kulinda misafara hii ya biashara ya utumwa, kuhakikisha watumwa wako salama na waweze kwenda kufetch hela nyingi Zanzibar. Sasa huyo kwa sababu alikuwa ni very strong woman, alikuwa analazimisha wale watu walikuwa wanakaa hapa wakina baba, chakula chake cha jioni ilikuwa ni wali, na alikuwa hali ugali. Kwa hiyo alikuwa analeta mpunga kutoka Umbwelani hapa. Kwa hiyo kazi ya kina baba ilikuwa ni kuchambua punje moja moja mpaka anapata punje ya Kula. Kwa hiyo hapa alikuwa yani kuna historia inafurahisha sana. Lakini boma la kwanza la Wajerumani kabla ya kujenga Kilindoni lilijengwa hapa. Kwa hiyo pale pana masalia ya boma la zamani la Wajerumani na jela la kwanza la Wajerumani, lakini vile vile ndani, ingawa basi ni ruins zimeharibika, hata watumwa walikaa katika soko la hapo. Kwa hiyo sehemu muhimu sana kwa Chole ilikuwa hapo, ila wale wengine mashirazi na maustadhi walikaa kule juani, na hata maziko yalifanyika huko. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kuona mambo mengi, lakini kadri siku zinavyoenda, wale wa arkeolojia na wale wanaofanya connection ya historia, sasa niwaambia kisiwa hiki kilikuwa visited possibly, inasemekana miaka kabla Yesu hajazaliwa na sailors wa Kigiriki. Kwenye journals wanasema kabisa walikuja waliland sehemu fulani, wakielezea inaonekana there was a possibility waliland maeneo ya Chole miaka 400 500 kabla hajazaliwa nani? Kwa hiyo ni ukiangalia connectivity ya historia ya hiyo ya zamani, wakati ule wa utumwa biashara ifanyika, lakini hata ukoloni wa Jerumani waliona wakae sehemu hii iko protected zaidi. Hata adui akitoka huku akitaka kuvamia, utamuona anataka kuja huku. Kwa kuwa Chole unaona kila kitu cha huku. Lakini basi walikaa wakati ule chakula kingi, maji ya kule iko na kuna visima kule, maji yako fresh, utashangaa kabisa. Vibondo sio maji yako ya chumvi, lakini serikali walitengeneza pipe ya maji kutoka kwa main nani kisima kikuu kwenda kule Jibondo. Kwa hiyo kuna historia muhimu sana, muhimu sana. Alafu why settlements zilikuwa huku juu kuliko kule kaskazini? Ungefika hapa wakati wa upepo wa kaskazi, pepo zile za kaskazi zinavuma sana. Kwa hiyo walihitaji somewhere ambapo kuna protection ya namna fulani. Kwa hiyo the ideal place ilikuwa ni huku Chole. Kwa hiyo kuna mambo mengi, mambo ya kijamii kama nilivyoambia, wakazi Waislamu wengi, Wakristo wamekuja sana sana ni wahamiaji walikuwa wanakuja serikalini pale katika boma, lakini wakati wa vita ya Msumbiji ndio ilifanya ile flow ya wahamiaji kuwa kubwa, hasa wa Makonde. Kwa hiyo walifika hapa, walifika wao kama wenyewe, na walipokwenda Kilwa, walipoenda Mtwara, wengi walikuwa nakamatwa kwa sababu walikuwa nakimbia wakati ule vita, na wengine walikuwa ni kama walikuwa wasaliti. Nakumbuka mmoja ambaye alifika hapa alikuwa anakaa pale parokiani kwetu, alikuwa anaitwa Mzee Mateo. Ulikuta Mzee Mateo nadhani alikuwa na mguu mbovu. Akinisimulia alisema alitoka huko kusini miaka hiyo ya zamani kukimbia vita. Kwa hiyo tulipata wahamiaji wa Kimakonde baada ya vita ya Msumbiji. Lakini wahamiaji hasa tuliwapata Wakristo wachache, ndio waanzilishi wa kanisa la Mafia, walikuwa ni familia ya Wagoa ya watu ambao hawafiki hata 20. Why coming to nani kisiwa ni kwamba baada ya vita ya pili ya dunia, nakumbuka Ulaya hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu sana. George Marshall, the then Secretary of State wa Marekani, akatoa proposal ambayo inaitwa kimaarufu sana Marshall Plan. Nadhani nakumbuka kwa historia. George Marshall Plan. Na katika Marshall Plan Uingereza waliumba vitu viwili. Katika Marshall Plan walianzisha project ya karanga kule Kongwa wapate mafuta ya kuyarudisha kwao kwenye masoko, lakini walianzisha shamba la minazi. By then nazi zilikuwa zinahitajika kwa mafuta na ile kopra na yale kile vile nani kifuu kutengenezea vitu vingine. So kati ya mashamba makubwa sana yaliyoanzishwa Mafia lilikuwa na la ex military soldier ilikuwa inaitwa Stanley, ilianzishwa kule Ng'ombeni. Bahati mbaya tuna muda tungeweza kutembelea mpaka leo lipo, lakini la kubwa sana ni wale walioenda Chunguruma leo. Kina mama walienda Chunguruma, tuna vigango viwili viko katika project hiyo, kigango cha Chunguruma na Gonge. Sasa wale walivyokuja Waingereza walichofanya ni kulima hayo mashamba, lakini walikuwa na wafanyakazi watumishi ambao ni Wakristo, lakini Wagoa walikuwa wanapenda kwenda pamoja na hawa kwa sababu ya biashara ya pombe. Sasa jioni wakishachoka lazima wanywe pombe, sio? Kwa hiyo sasa wale Wagoa familia zikakaa Kilindoni zikiwafuata wakina Stanley na biashara ya pombe, lakini baadaye wao wakasema Jumapili tunatakiwa tusali. Kwa hiyo wale Wagoa wakaanza kuwachukua mapadri wa St. Joseph.
Padri mmojawapo aliyefika hapa ni Mansuetus, namkumbuka? Na askofu mkuu Maranta marehemu alifika mpaka Chunguruma. Kwenye vitabu vile vya St. Joseph ameandika kabisa tarehe fulani askofu alienda Mafia kwenda kufanya misa ya Christmas Chunguruma. Kwa hiyo kwa maneno mengine, walioanzisha Ukristo hapa walikuwa ni Wagoa. Walichofanya baadaye wakajenga kikanisa ambacho tulitumia pamoja na wao na wa Anglican na wa nani wa Luteri, lakini baadaye ilivyoanza kusumbua, nani kazidisha ibada, nani kazidisha ibada, Wakristo wa Katoliki ambao walijengewa ile kanisa wakasema sisi tunaomba tujenge kanisa letu. Bibi mmoja wa Kimakonde alinipa ile historia walivyojenga kanisa la Kilindoni. Wali kama waliwasusia fulani, wakamwambia, walivyoenda kwa DC yule gavana wa Kiingereza, walivyoomba akasema bana, hao wapatie waende Makurunge. Makurunge ilikuwa ni sehemu yenye miti mikubwa, miti mikubwa sana, yaani ambapo kama kuwakatisha tamaa. Nakumbuka kitabu cha Things Fall Apart, wamisionari walipeleka kwenye hizo forest ili wakate tamaa. Kwa hiyo vile vile hata hapa waliwapa Wakristo wa Katoliki waende Makurunge ili wakate tamaa, lakini wale walivyoona pagumu wakarudi kwa DC tena gavana, tunaomba msaada wa watumwa, nani wafungwa, kwa sababu then kulikuwa na wafungwa pale Kilindoni. Kwa hiyo ile Mikurunge ilikatwa na Wakristo wa Makonde pamoja na wafungwa, ndio pakajengwa kanisa kati ya miaka 69 mpaka 70 72, ndio kanisa dogo ambalo tunalo pale, na limeendelezwa na Wakapuchini from that time. Wakapuchini wakawa nakuja mara moja moja, Askofu Malanta amekuja, Mansuetus amekuja na Wakapuchini wengi, lakini wa mwisho kabisa alikuwa Manfred ambaye alifanya kazi mpaka 94 na Father William Ngoi wa Morogoro, kama mfahamu Kapuchini, ndio alinunua shamba moja ekari 50 hapa Migurani, na mimi nikapokea mwaka wa 95. Baba Kardinali akaniomba nije sasa nipokee niweze kufanya hiyo kazi, na from that time lengo ilikuwa sio kwenda na kurudi, kukaa tu. Nilikuwa nakaa kama miezi miwili au mwezi mmoja naenda Kang'ombe, lakini baadaye 97 tukafungua parokia na sasa nikaanza kukaa moja kwa moja, na from that time tukaanza kuziimarisha vigango vyote. Tulikuwa na vigango vinane: Tanga, Baleni, Gonge, Chunguruma, Ndagoni na huku hapa Kiligiani, Migurani na pale Kilindoni tukaimarisha. Nikaondoka 2002 na kazi ikaendelea na kazi inaendelea mpaka leo, sio jamani? Sawa. Leo tulienda na baba kwenda kuangalia hospitali ya Mafia ya wilaya. Hali ilikuwa sio nzuri na baba alilazimika akarabati wodi tatu, alikarabati theater, akakarabati vile vile sehemu ya x-ray. Leo ameenda amefurahi sana kwamba sehemu zote zilitunzwa, lakini serikali imeongeza nguvu kubwa sana, wana investment kubwa sana ya hapa hospitali. Naye amefarijika, amesema jamani, kwa kweli mambo yanaendelea, kina mama wanajifungulia pazuri, ingawa sasa huduma za mama na mtoto wamezihamisha kwa jengo jingine kubwa ambalo wanalijenga. Kwa kweli linahitaji, tungelikuwa na msaada, tuna nguvu kama zamani, tungeweza kufanya kufanya mengi. Lakini basi bahati mbaya imekuja muda mfupi, tungelipata muda wa kutembelea kila mahali, kila sehemu.